Giza la dhambi twaona, mawimbi twasikia, wengine wanatafuta nuru za kutulia. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, msafiri asizame, mwokoeni majini. Ozi tengenezeni, mwokoeni msafiri. Aangukaye majini na asife gizani. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, msafiri asizame, mwokoeni majini. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, Mungu wa mbingu lakini Mungu wa nchi, lakini wewe uliyeweza kuumba kila chote kilichopo, lakini pamoja na kuviumba, tazama Baba, viko vile vinavyoonekana pamoja na vile visivyoonekana, lakini vyote hivyo umempa mwanadamu kuvitawala. Na pale tu katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26, Baba, mwanadamu anapata kuvitawala vyote kwa sababu yako mamlaka makubwa ambayo umeweka kwake. Lakini Baba, asubuhi ya leo tazama, umetupa siku mpya ambapo ni miongoni mwa siku nyingi tu ambazo umetupa ili tuweze kuzihesabu, tuweze kuzifahamu. Lakini siku hizi zikiwa zimeambatana na nyakati, lakini zikiwa zinayo majira tofauti, kwa maana ya kwamba Baba, yako mambo mengi ambayo tunayapitia, lakini wewe Mungu wetu uliye mkuu umeendelea kudhihirika katika maisha yetu. Tazama, ni asubuhi nyingine tena ambapo wana wako tunakuja ndani ya nyumba yako tukiwa na lengo la kukusifu, kukuabudu, kukusujudu. Lakini zaidi ya yote pia tumezileta sadaka zetu zikiwa ni sadaka za shukurani, sadaka za maombi maalum. Lakini yote katika yote Baba, tunazitoa sadaka hizo kwa maana ya kwamba tunataka kudhihirisha upendo wetu kwako, kwa maana ya kwamba iko hazina iliyo kubwa ambayo wewe ulikwisha kuiweka katika maisha ya mwanadamu na ukampa kuitawala. Basi anapotoa ni sehemu ya kuonyesha ni kipimo cha namna gani yeye mwenyewe anakupenda. Asubuhi ya leo Baba, tumekuja ndani ya nyumba yako ikiwa ni kwa sababu ya kibali ambacho umekiweka machoni petu. Umetuita, tumeisikia sauti yako, tumeitika, lakini ikiwa ni sawasawa na wewe vile upendavyo. Kwa maana Baba, kuja kwetu hapa tunakuja kulisikia neno lako lile ambalo umekwisha kuliandaa na kuliweka miongoni mwa vyombo vya mibaraka, ili wanapolitamka na kulinena likawe msaada kwetu. Basi tunakuomba likawe ni neno ambapo tutakwenda kulipokea, basi liwe ni la kutufungua mioyo yetu, litupe tumaini, litupe faraja, lakini lituimarishe katika maisha tulio nayo, kwa maana ya kwamba tunajiandaa kwa ajili ya kumpokea Kristo. Baba Mtakatifu, tunaendelea kuomba pia kwa ajili ya wale wote wenye shida mbalimbali. Wako wagonjwa wamelazwa majumbani, wako yatima hawajiwezi, lakini Baba wako wengine ambao Baba inawezekana ni wagonjwa wamekuja ndani ya nyumba yako. Kila mmoja basi anayeumwa tunakuomba uweze kumponya. Lakini wako ambao wanapitia nyakati mbalimbali, nyakati za kufiwa, nyakati za kupoteza wapendwa wao, lakini nyakati ambazo ni za kupoteza, kwa maana Baba ziko nyakati mbalimbali ambazo tunazipitia. Basi tunakuomba ukawe faraja, kwa maana ya kwamba nyakati hizo tumeziona ya kwamba haziimiliki, hazistahili katika maisha yetu, lakini Baba umetufundisha sisi kama wana wako, wana wa Kristo, kuweza kuzitambua na kuzifahamu nyakati hizo. Basi Baba, tunapozipitia tunakuomba utupe mioyo iliyo thabiti ya kutambua wale walio wa Kristo hawataweza kuyumbishwa kwa namna yoyote ile. Imani zetu zitaendelea kuwa thabiti hata kama tukipita katika sehemu yenye mawimbi mazito.
Basi Baba Mtakatifu, ikiwa tunakwenda kuianza ibada hii takatifu, tunaomba pia kwa ajili ya wapendwa, inawezekana wako njiani, waongoze vyema waweze kufika ndani ya nyumba yako, na ikupendeze tuanze ibada kwa pamoja na tuhitimishe kwa pamoja, ili kile ambacho Roho Mtakatifu atakileta hapa basi kikawe msaada kwetu sote. Basi Baba, tunaendelea kuomba pia kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, tukiombea wale wote wanaotutawala kuanzia mpendwa rais wetu Magufuli, lakini wale wote ambao wamewateua, wale wote ambao wamechaguliwa. Basi Baba, wanapotuongoza wakawe ni viongozi wa kuionyesha njia, ili tuweze kufikia ukamilifu ule ambao umekusudiwa katika macho ya kibinadamu. Lakini tuweze, tunapofikia ukamilifu huo, basi sifa na utukufu viweze kukurudia wewe, kwa maana ya kwamba yote tunayaweza katika wewe ututiaye nguvu. Basi Baba Mtakatifu, unajua fika tunayo mengi ya kuomba, lakini zaidi ya yote tunakuomba tunapokwenda kuianza ibada hii, basi utufungue masikio yetu ya kiroho, tunakuomba utufungue macho yetu ya kiroho, ili tukwende kulisikia na kuliona lile neno ambalo Roho Mtakatifu asubuhi ya leo anakwenda kuliambia kanisa, hususan katika ibada hii ya pili. Mengi tunayo, kwa uchache wa haya tusikie, ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, penda nichukue nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada hii ya pili na niwalete salamu za upendo kutoka kwa mpendwa askofu wetu ambaye niliwasiliana naye asubuhi ya leo, lakini pia yuko kasisi wetu wa wilaya naye nilizungumza naye kwenye simu. Moja ya mambo ambayo tumeyazungumza, jambo la muhimu sana, aliniomba niweze kufikisha salamu zake za upendo kwa waamini wa kusanyiko la Kayanga nitakapokuwa nimekutana nao. Lakini tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, ikiwa ni kitabu cha Injili, sura ni ile ya 18, mstari ni mmoja tu wa 20. Nitasoma kwa namna ile ambavyo umeandikwa. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Kusanyiko tukae, na tunapojiandaa basi kwa ajili ya kulisikiliza neno ambalo limeandaliwa kwa ajili yetu, tutaimba wimbo wa 39 fungu 1, Mpendao Bwana, tukiongozwa na sauti ile nzuri ambayo waimbaji wanaitumia katika wimbo huo. Mpendao Bwana, njoni kwa furaha, imbeni nyimbo za raha, imbeni nyimbo za raha, kwenye kiti chake, kwenye kiti chake. Twaenda Sayuni, mji mzuri Sayuni, na twende kule juu Sayuni, mji mzuri wa Mungu. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, napenda nichukue nafasi hii niwakaribishe kwa mara nyingine katika ibada takatifu, ibada ya pili, lakini ibada ambayo tunaitumia bado kulisikia neno la Kristo. Lakini kupitia ibada hii niendelee kuungana nanyi wale wote ambao wamekuwa wakati mwingine wana utamaduni wa kutusikiliza kwa njia ya redio, lakini siku hizi tumeenda mbali zaidi, wako wengine ambao wanatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube ambako ibada zetu za kusanyiko la Kayanga tunaziweka huko. Kuanzia mwaka huu tumeuanza 2020, tulianza kuweka ibada hizo katika mtandao. Wale wote ambao wanatufuatilia huko niungane nao pia na ninyi nyote tuendelee kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ametupa neema ya ajabu mno. Tumeifikia siku mpya, siku ya tarehe 17, lakini siku ambayo tunakuja ndani ya nyumba yake kwa ajili ya kuendelea kulisikiliza neno la Kristo, maneno yake Mungu mwenyewe ambayo ameyaweka kwa vyombo vya mibaraka. Na tunamuomba ufunuo, tunamuomba aweze kutupa Roho wake ili tuweze kuyafahamu maneno haya.
Na tunapoyasikia yanakuwa ni maneno yenye kutujenga na kutuimarisha. Jumapili ya leo ni siku miongoni mwa siku zilizo nyingi tu. Siku ya 17 mwaka 2021. Wako walio wengi inawezekana tulikuwa hatujaonana. Niendelee pia kuwatakia heri ya mwaka mpya. Lakini pamoja na hayo, katika kusherekea bado mwaka mpya, kwa sababu tukiwa bado kwenye siku za mwanzoni tu, ni mwezi wa kwanza, bado tunaendelea kutafakari ukuu wa Mungu, kwa maana ya kwamba yako mambo mengi ambayo yametendeka, mambo mengi ambayo yamefanyika kwa kweli kwa namna ya kipekee. Inawezekana yameiacha mioyo yetu ikiwa na majeraha, wakati mwingine mioyo yetu ikiwa na simanzi. Niendelee kutoa pole pia kwa wale ambao wamekuwa kipindi hiki wana misiba, wamefiwa, kwa sababu nimeshuhudia, nimekuwa shuhuda, na ninyi pia najua mnafahamu hiyo. Katika kipindi hiki cha mwezi Januari kwa kweli tumeshuhudia misiba mingi. Kwa kweli kwa namna ama kwa namna ya kipekee kwa kila mmoja wetu inawezekana ameguswa. Tumepoteza marafiki, tumepoteza ndugu, majirani wengine. Lakini yote katika yote, naendelea kuwajenga na maneno ya kitabu cha Mhubiri, kuzitambua nyakati. Mwamini wa Kristo, nilifundisha somo hili kwa mwezi Disemba. Mwamini wa Kristo na hususani mwamini wa kanisa la kimitume, kama atakuwa alinielewa katika mafundisho yale niliyotoa kipindi kile ya kuzitambua nyakati, hautaweza kuyumbishwa hata siku moja kwa nyakati zile ambazo utaziona katika maisha, kwa sababu nyakati hizo zipo. Kuzaliwa kupo, kufa kupo, kupanda kupo, kuvuna kupo. Kwa hiyo nyakati hizo zote lazima mwamini ambaye amemwamini Kristo aweze kuzitambua na kuzijua ya kwamba zipo katika maisha ya kawaida. Na wakati mwingine nimekuwa nikishuhudia watu wakipitia yale yaliyo magumu, lakini wamekuwa wakipata shida sana. Wengine wanasema tumeomba sana, lakini katika kuomba huku Mungu hakutuonekania. Lakini majibu yanabaki pale pale. Mwanadamu kama atazitambua nyakati, basi kila chochote kile ambacho atakipitia bado atabaki kuwa imara na atasimama katika msingi wa Ukristo. Jumapili ya leo tunapewa neno. Mtume wetu mkuu anawiwa kutuzawadia neno. Neno ambalo linatoka katika kitabu cha Injili ya Mathayo. Kama nilivyotangulia kusoma nitarudia tena. Sura ni ile ya 18, mstari ni mmoja tu wa 20 ambao unawajenga waamini wa Kristo ni kwa namna gani Kristo anaweza kuwapo katikati yao. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Ni maneno ambayo mtume wetu mkuu amependezwa aweze kutufikia, lakini maneno ambayo yalizungumzwa na Kristo akiwa analihubiria kusanyiko, akiwa analihubiria kanisa. Kwa sababu Kristo katika mafundisho yake mbalimbali, utaangalia unaposoma Biblia katika vitabu mbalimbali vya Injili, vitabu vya nyaraka, vinapozungumzia habari za Kristo, vinaonyesha kwamba Kristo alikuwa akizungumza na watu. Kristo hakuwahi kukaa sehemu peke yake kwamba aanze kuzungumza, labda kuna watu ambao walikuwa wanamsikia labda wawili watatu au mmoja, basi angechukua hayo maneno na kuyaandika baadaye. Hapana. Mambo yote ambayo yameandikwa kwenye Biblia yamechukuliwa katika kipindi cha Kristo ambapo alikuwa akitekeleza sehemu ya majukumu yake kadri Mungu ambavyo alikuwa amemweka hapo ulimwenguni, ama alikuwa amemtuma kwa kusudi fulani fulani, aliweza kulitimiza katika ama kwa namna hiyo. Utaangalia katika sura hii ya 18, Yesu Kristo anapozungumza, anazungumza na kusanyiko ambalo tunaweza tukalifananisha na sehemu ya kusanyiko lile, kama mnakumbuka, ambalo alizungumza nalo kwenye Hubiri la Mlimani. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 5, lakini ukaenda ukasoma sura ile ya 6 na sura ile ya 7, unakutana sehemu ya mafundisho ya Kristo, lakini yanatambuliwa kama Hubiri la Mlimani, ambako Kristo aliweza kuketi na watu ambao walikuwa wakimfuatilia, wafuasi wake. Tunaweza kutumia maneno ya hivyo, watu ambao walikuwa wamemwamini, wamependa kumsikiliza, watu ambao walikuwa wameamini maneno yake yanao uzima ndani yake. Sio kama tunaelewana hapo. Watu hawa ndio aliokuwa ameketi nao kule mlimani na akaanza kuwafundisha. Lakini nibaki katika sura hiyo ya 18, nimetaka kuifananisha na hiyo sura ya 5, 6 pamoja na 7 katika kitabu hiki cha Mathayo. Utaangalia unaposoma kuanzia mstari wa kwanza, Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wake wakamwendea. Yesu Kristo kulikuwa na desturi, wanafunzi walipokuwa wanamuona walikuwa na desturi ya kumwendea. Tunaweza tukajiuliza walikuwa wanamwendea kutafuta nini? Walikuwa wanamwendea wanahitaji nini? Kwa sababu kumwendea mtu huwezi ukamwendea hivi hivi. Lazima umwendee ukiwa na sababu, ukiwa na kusudi. Unakwenda kufanya nini kwa Yesu Kristo?
Lakini desturi ya wanafunzi wa Kristo, walikuwa na desturi, walipokuwa wakimuona walikuwa wakikusanyana na kumwendea. Lengo lao hasa lilikuwa ni nini? Walikuwa wanataka kujifunza na kusikia atawafundisha nini. Na wanafunzi wake, angalia, walikuwa na desturi moja. Ukisoma Biblia huwa ninajaribu sana kuwatafakari wanafunzi wa Yesu. Walikuwa ni watu ambao kulikuwa mle ndani ya kundi la wanafunzi wa Yesu, watu ambao walikuwa ni wadadisi, watu ambao walikuwa wakitaka kujua. Utaangalia mafundisho mengi ya Yesu Kristo alipokuwa akiyafundisha, halikuwa aanzi tu. Lazima walikuwa wakimuuliza baadhi ya mambo. Walipokuwa wakimuuliza baadhi ya mambo yale, angalia sasa alikuwa akianzia pale kuanza kufundisha. Katika sura ya 18 inasema, saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema. Kumbe walipomwendea kuna maneno walikwenda na kuanza kusema. Wakamuuliza, angalia sasa, wanafunzi walikuwa ni kama sehemu ya kuuliza uliza, walikuwa wanataka kujua kwa sababu walikwisha kusikia Yesu Kristo alikuja ni mfalme, mfalme wa ulimwengu, mfalme ambaye amekuja kuikomboa mioyo yetu, mkombozi, Masihi, mtu ambaye angekuja kuibeba dhambi ya ulimwengu, kuichukua hatia ya ulimwengu. Huyu mtu yuko kwa namna gani? Yuko katika jinsi ipi? Wanafunzi wake wakamuuliza, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Angalia Yesu katika kuwajibu akamuita, Biblia inasema kwamba akaita mtoto mmoja akamuweka katikati yao, kwa sababu lilikuwa ni kundi la wanafunzi na ni makutano wamekusanyika. Akamuweka yule mtoto katikati ya kundi lile la wanafunzi. Akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Angalia, hasemi ya kwamba hamtaingia, anasema hamtaingia kamwe. Yaani anaongezea, ni kama sehemu ya msitizo. Kamwe hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa nini anataka kuwafananisha wanafunzi wale kama watoto wadogo? Mtoto mdogo mara nyingi sana huwa anajengwa na vitu vidogo vidogo, vitu vya imani. Unaweza ukamwaminisha katika kitu kidogo tu akaamini. Nitakupa mfano. Siku moja niliwahi kukutana na watoto fulani, na sio kwamba ni siku moja tu iliishia hapo, huwa na desturi hiyo. Kuna watoto ambao kwa mfano tunasali nao kanisani hapa, huwa nawaona, na wakati mwingine huwa nakutana nao mitaani na wafahamu kwamba huyu huwa namuona kanisani, lakini kuna wakati inaweza ikapita muda nisimuone mtoto yule. Unapokutana naye, ama nilipowahi kukutana nao, mtoto mmoja niliwahi kumwambia sikuoni siku hizi siku nyingi, akasema, akawa naye anatoa visababu vyake, akawa anasema tu mama aliniacha, nilichelewa kujiandaa akaniacha. Mwingine akawa anazungumza hivyo, mwingine akasema kwamba nilikuwa sikujiandaa, nilikuwa sijafua nguo. Sasa nikawa nataka kumjenga yule mtoto ili niipime imani yake ya kwamba ni kwa namna gani naweza kumleta kanisani. Nikampa jambo moja, nikamwambia sasa Jumapili ukija kanisani ukasali nikakuona, nitakupa mikate hii miwili. Ilikuwa ni katika kutaka kumjenga kwamba nitampa kitu fulani ambacho mara nyingi sana watoto huwa tunaposherehekea mwili na damu ya Kristo huwa wanapenda, na hata kama hawaelewi lakini huwa wanapenda. Mimi nikataka nimjenge ya kwamba wengine waga wanashiriki mkate mmoja, wewe siku hiyo nitakupa mikate miwili. Na kweli Jumapili ile yule mtoto nilifajika sana, nilimuona. Lakini kwenye ibada sasa usiniulize kama nilimpa mikate miwili au sikumpa. Hiyo inabaki siri yangu pamoja naye. Ilikuwa nataka kumjenga. Kristo anatufananisha wale ambao tutakuwa na utiari, anatufananisha na watoto wadogo. Mtoto mdogo anayo desturi. Utaangalia hata kama ni mzazi katika familia, mtoto mdogo huwa hanaga desturi ya kusahau. Kama unaondoka, ni baba ni mama, ukamwacha nyuma, ukasema jioni nitakaporudi au nitakaporudi kutoka kwenye majukumu nitakuletea pipi. Mtoto ile imani, kitu ulichomwahidi huwa kinabaki. Fuatilia, kama hujawahi kufuatilia, hujawahi kufanya zoezi hili, hebu fanya kwa kuanzia utakapoondoka leo nyumbani, utakapokwenda kesho, fanya hivi. Mwahidi mtoto kumletea kitu, alafu labda umerudi baadaye. Yaani jambo la kwanza, kama atakusalimia baada ya salamu, lazima ataanza kukuuliza kile kitu ambacho ulimwahidi. Kama ulimwahidi utamletea pipi, atakuuliza pipi iko wapi. Kama ulimwahidi ya kwamba utamletea zawadi fulani, lazima atakuuliza. Ni kwa sababu gani? Kuna imani ambayo ameijenga tokea wakati ule ulipompa ile ahadi. Ndiyo maana Kristo alihitaji kuwajenga wanafunzi. Katika sura ya 18 anawaambia kwamba mstari wa 3 akasema, amini nawaambia msipoongoka. Sasa hapa huwa ndiko kuna msingi hata wa lile somo la kwamba kuokoka, kuongoka, tofauti waga iko wapi? Kuongoka, Kristo kwa nini anazungumzia kuongoka? Tubaki hapa katika kuongoka.
Kuongoka anakuzungumzia ni kuachana na kuzijua zile habari ambazo zilikuwa ni za uongofu, habari ambazo zilikuwa ni za mwovu shetani. Kuongoka ina maana tumeachana na habari zile ambazo ni za shetani, tumezijua habari za Kristo ambazo zimesimamia ukweli, tumeachana na uongo. Ndiyo maana neno kuongoka katika Kiswahili ambacho ni fasaha na Kiswahili ambacho ni chepesi. Tumeachana na uongo wa shetani, tumeenda katika ile kweli. Kwa maana kwamba katika kitabu kile cha Yohana sura 8 mstari 32 anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itafanyaje? Itawawekeni kuwa huru. Kumbe tunapoufahamu kweli ndiko kuongoka, tunaachana na habari za uongo. Anasema na kuwa kama vitoto hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Kristo alitaka kulifananisha lile kusanyiko, na ni maneno ambayo tunalitumia katika kusanyiko la sasa kwamba tunatakiwa kufanana na watoto wadogo. Kuna ahadi Mungu ambazo ameziweka katika maisha ya binadamu, lakini ahadi hizi ili ziweze kutimilika ni kwa yule ambaye anaamini, ni kwa yule ambaye yuko tayari kupokea, ni kwa yule ambaye yuko tayari kuzitumainia na kuzitegemea ahadi hizo. Tunapozungumzia kwamba tunaposherekea ushirika mtakatifu, ya kwamba tunakutana na Kristo, ya kwamba tunaposherekea tunajiandaa kwa ajili ya kuwa na uzima wa milele. Kama hauna imani sawasawa na mtoto mdogo ambaye nimekupa mfano wake, wewe bado hata utakaposherekea utakuwa unakula mikate kama watoto wadogo wanavyosema kwamba tunapokuwa kwenye ibada, watu wanakula mikate. Juzi nilikutana na kuhani, niahidi Jumapili kisha atanipa mikate miwili. Utakaa na imani za namna hiyo kwamba unasherekea mkate. Lakini kama imani yako tayari itakuwa imejipambanua, umeachana na zile habari za uongofu, umeongoka na kuwa kama kitoto kidogo, umeamini sasa, imani yako imesimama. Angalia Kristo anasema nini? Anasema hatutaingia kama hatutakuwa kama vitoto vidogo, hatuwezi tukaingia. Lakini kama tutakuwa tumeongoka, anasema ya kwamba kinyume chake nini? Kwa sababu maneno haya ukiyatafasiri yanacho kinyume chake, ya kwamba tutaingia kwenye ufalme wa mbinguni. Nisonge mbele kidogo katika sura hii ya 18. Ukiendelea hii sura ya 18 nisichambue yote. Yesu Kristo anapoenda mbele zaidi aliendelea kulifundisha lile kutano ama yale makutano, akawafundisha. Unaposoma katika mstari unaofuata, kuanzia mstari wa 4 na kuendelea, juu ya majaribu, juu ya dhambi, akawafundisha juu ya huo mfano wa mtoto ambao nimeutoa, lakini bado akawafundisha ni namna gani watoto wanayo nafasi katika ufalme wa Mungu. Yako mambo mengi ambayo alifundisha. Ndio maana tunataka kulifananisha sana sana na Hubiri la Mlimani katika sura ya 5, 6 pamoja na 7. Lakini bado akaenda mbele zaidi akawafundisha pia katika sura ya 18 juu ya mfano wa kondoo aliyepotea, kwa namna ambavyo mchungaji kama ana kundi la kondoo, anao kondoo 100, akatolea mfano ambao unafahamika kwa Wakristo wote na ninyi hapa nafikiri mtakuwa mnafahamu kwamba kama wako kondoo 100 akapotea mmoja, angalia mchungaji anayo furaha iliyo kubwa anapokwenda kumtafuta ile kondoo na akafanikiwa kumpata. Furaha anayokuwa nayo wakati mwingine huwa inakwenda mbali zaidi na kuwasahau. Anaweza akafikia hatua ya kuwasahau wale 99. Yaani anaona ya kwamba yule mmoja ni heri kuliko wale 99 ambao walikuwa hawajapotea. Kwa sababu katika mstari wa 13 katika sura hiyo ya 18 anasema, hata akipata kumwona amini nawaambia amfurahia huyo zaidi kuliko wale 99 na 90 wasiopotea. Kristo alikuwa akiendelea kufundisha, anaonyesha ni kwa namna gani ulivyo umuhimu wa watu ambao wanamwamini. Lakini ukienda mbele sasa zaidi, ambako tunalielekea sasa somo ambalo ama mstari ambao tumeupata Jumapili ya leo, ukianzia mstari wa 18 kwenda mpaka mstari wa 20, Yesu Kristo alikuwa sasa anakwenda kulijenga kanisa, kulijenga ama kuyajenga yale makutano, kuwajenga wale wanafunzi wake, kuonyesha ni nguvu ipi ambayo itakuwepo kama watu watakuwa na upendo ndani yao, kama watu watakuwa na mshikamano ndani yao, kama watu watakuwa na umoja ndani yao. Nitakupeleka hapa halafu nitakupa mfano. Ukianza mstari wa 15 anasema, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye wewe peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. Mstari wa 16 anasema, lakini kama asikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja wenu, mmoja au wawili. Kwa maana ya kwamba chukueni mtu mwingine, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa, na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru.
Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni, na Baba yangu watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Katika mstari wa 19 unamalizia hivyo. Kwanza nikomee hapo, mstari wa 15 mpaka wa 19. Ukisoma maneno haya, kama umeweza kunisikiliza vizuri, Kristo alianza kuwaonyesha kusanyiko ama makutano yale ni namna gani watu ambao ni ndugu wawili. Na hii inaposema ni ndugu wawili, sio lazima wawe ni ndugu wa kuzaliwa. Tunapokuwa tumekutana mimi na wewe, kama tunafahamiana ni ndugu tayari, tunafahamiana. Lakini anazungumza nini? Anasema ndugu yako akikukosa, kama itatokea ndugu yako mmekosana, anasema enenda ukamwonye. Ina maana umetambua ya kwamba mmekosana ama amekukosea, enenda ukamwonye. Kristo akiwa anawafundisha mkiwa peke yenu, anaendelea kusema na akikusikia umempata nduguyo. Lakini katika mstari unaofuata, mstari wa 16, anasema endapo sasa asipokusikia, katika tafasiri ya kawaida, kwa sababu Biblia wakati mwingine hii tunasoma Biblia yenye Kiswahili kigumu. Kama tungelikuwa na Biblia yenye Kiswahili cha kisasa huwa kidogo huwa ina Kiswahili ambacho kinaeleweka zaidi na zaidi. Anasema lakini kama hasikii, chukua pamoja nawe na tena na mtu mwingine mmoja ama wawili. Yaani unaweza ukachukua kama huyo ndugu sasa amkuelewana ama hakuelewa kama ulivyotaka mpatane, chukua mtu mmoja ama chukua watu wawili, nenda kwa yule ndugu, mzungumzie swala lenu. Msipopatana hawa watu watabaki kama mashahidi, kwa maana wewe ulitaka kuwa sehemu ya upatanisho, kwa maana wewe ulitaka umoja, ulitaka ushirikiano naye, ulitaka kupatana naye, ukutaka zile chuki ama utofauti uliopo uweze kuendelea kuwepo, ulitaka uweze kuondoka. Angalia, anasema asipokusikia hawa watu kwanza watabaki kama mashahidi. Lakini angalia katika mstari wa 17 anasema asipowasikiliza, kwa sababu hawa watu kwa nini kwanza wakusanyike? Kwa nini uwaite? Ni kama sehemu ya washauri, kuweza kuwashauri kwenye ile shauri lenu mlionalo ili muweze kupata patano. Lakini katika mstari wa 17 anasema asipowasikiliza, kwa maana kwamba asipowasikiliza nyote ambavyo mlikuwa mmekwenda, anasema achana naye na awe kwako kama mtu wa mataifa, kwa sababu tunajua watu wa mataifa wanavyoenenda. Nitumie lugha rahisi napozungumza watu wa mataifa, na anaendelea kusema kama watoza ushuru. Nitolee mfano watu wa mataifa ni watu wa namna gani? Ni watu ambao ni wapagani. Ndio lugha iliyo rahisi ama Kiswahili ambacho ni nafuu kwako, nikikuelezea utanielewa. Mtu ambaye ni pagani ni mtu wa namna gani? Mtu ambaye hajamjua Kristo, mtu ambaye hajamfuata Kristo, hajaamini kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi. Huyu ndiye mtu anayemzungumza kama mtu wa mataifa, kwa sababu watu wa mataifa wamezoea kuenenda hivyo. Na wakati mwingine watu hao wa mataifa wamekuwa wakiwafuata makristo wa uongo, watu ambao wanawapeleka katika upotevu. Somo hili linatuonyesha, hii mistari inatuonyesha kwa namna gani Kristo alitaka watu waweze kupatana. Lakini watu wa mataifa wanaozungumzia hapa ni akina nani, wapendwa kaka na dada katika Kristo? Nitakupa mfano. Kama utakuwa mfuatiliaji, mimi mwenyewe binafsi lazima nikwambie kitu kimoja, huwa ni mtafiti. Na katika utafiti wangu huwa napenda kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya watu wengine, ambao mimi nitumie lugha ya wanaojiita wachungaji wengine. Huwa napenda kufuatilia, iwe ni redioni, kama nimetulia mahali nikakutana, huwa napenda kufuatilia namna gani wanavyofundisha. Kama na wewe utakuwa umepata nafasi ya kuwafuatilia, nafikiri kile nitakachokwenda kukizungumza utakuwa shahidi. Huwa napenda hata wakati mwingine kwenye TV kama nimekutana nao, huwa napenda kuangalia. Utaangalia wale wanaojiita wachungaji wanapokuwa wakifundisha, huwa wanapenda sana waamini waweze kutoa ushuhuda. Na wakati mwingine hata kama hawajazitoa zile shuhuda, huwa wale wachungaji huwa wanaojiita manabii, huwa wanataka kuwaambia watu matatizo yao. Utasikia kwamba wewe una tatizo, lakini hili tatizo inavyoonekana umerogwa. Na kurogwa hili tatizo, aliyekuroga wakati mwingine anasema ni mama yako mkwe ndiye aliyekuroga, alikutega vitu. Wakati mwingine anaweza akasema ni jirani yako kule unakopangisha mtaani, kuna jirani yako mmoja unakaa naye hivi na hivi ndiye aliyekutega vitu hivi, na wakati mwingine ndiye amekutumia uchawi huu. Wengine watakwenda mbali zaidi, utasikia wanawaambia wewe katika kuzaliwa kwako kuna namna sijui mama yako alifanya, mama yako akawa amekuroga ukawa hivi. Sasa katika akili ya kawaida kujiuliza, hivi mtu katika akili, hata kama wewe una utambuzi, Mama yako kukuroga inawezekanaje? Kama angekuwa anataka kukuroga, si angekuua kabisa ukiwa mdogo? Ni mambo ambayo inatakiwa uwe na akili na wewe ya kujiongeza kufahamu. Wanaendelea hawa watu wanaojiita manabii na wachungaji, wanaendelea kusema ya kwamba katika hili lazima inatakiwa tufanye hivi, upate maji ya baraka, upate maji ya upako ili uweze kuponya. Sipendi sana kuzungumzia huduma hizo, huduma zao. Lakini kule katika kule ukiangalia sio sehemu ya kuunganisha kama uliokuwa msingi wa Kristo. Kristo alipokuja yeye mwenyewe alitaka kuwakusanya watu wote ambao walikuwa na utiari wa kumfuata. Na lengo la Kristo alilokuwa nalo ndilo lililo lengo la sasa la hasa kanisa la kimitume. Tunataka kuwakusanya. Hutawahi kusikia hata siku moja kwamba tutakuja hapa tutaanza sijui tutoe shuhuda, mchungaji aanze kuambia sijui umerogwa na nani na nani. Hapana, hiyo sio jukumu letu. Kristo yeye mwenyewe ukisoma Biblia kuanzia vitabu vyote vya Agano Jipya, na nimekuwa msomaji sana, nafuatilia sana, sijawahi kukutana. Labda wewe kama umewahi kukutana utanisaidia kwa siku nyingine, au utawasiliana na mimi uniambie kama nimekutana sehemu fulani, alafu kama utaomba ufafanuzi nitakupa. Kwamba Kristo kuna sehemu ambako alishawahi kutaka watu watoe ushuhuda wa kile ambacho aidha wameponywa, ama Kristo alishawahi kukutana watu akawaambia ya kwamba hili tatizo limetokana na hivi na hivi, ulikuwa kipofu, huu upofu wako umetokana kwa sababu ulirogwa na fulani na fulani. Kristo hajawahi kutaja kitu cha namna hiyo. Alimponya Bartimayo, tunakumbuka kisa cha Bartimayo. Alipomponya Bartimayo, baada ya kumponya hakuanza kupoteza muda wa kuanza kujiuliza sijui ilikuwa kuwaje. Mafundisho sasa hivi kama utakuwa umesikia katika hao Kristo anaowaita mataifa. Nimesoma hapa katika sura hii ya 18 mstari wa 17. Anawaita watu wa mataifa. Katika watu wa mataifa wenyewe wana desturi ya kutaka kukufahamisha tatizo lako limetokea wapi. Kristo hakuwa na desturi hiyo. Alipomfufua Lazaro, unaona, baada ya kumfufua anawaambia watu msiseme. Yaani muache watu wenyewe watafahamu kwamba Lazaro alifufuka. Lakini wanafunzi wake nao wanasemaga hawakuwa na siri. Kusoma kile kisa cha kufukuliwa kwa Lazaro, wanafunzi wake baada ya pale walisema, japo alikuwa amewazuia kwamba wasiseme, wasizungumze kile ambacho kimetokea. Wako watu wengine na wengine ambao waliwaponya viwete, waliokuwa na mapepo wachafu. Baada ya kuwatoa wale pepo, hakuwaambia kwamba huyu pepo uliwekewa na fulani. Hapana. Kristo lengo lake kuu lilikuwa ni nini? Lilikuwa ni kupatanisha, kuunganisha. Kwa sababu ukiangalia hawa watu wa mataifa wanapokuwa wamezungumza hivyo, hebu tujiulize katika akili ya kawaida. Mfano, mtu leo hii unakwenda ni mchungaji, unamwamini, anakuambia kwamba anayekuroga ni mama yako mkwe, anayekuroga aliyekuroga ni mama yako mzazi. Hivi katika ufahamu wa kawaida, kama huyu mwamini anamwamini huyu mchungaji, unategemea nini? Huyu mtu akitoka kanisani ataenda kupatana na mama yake mkwe, au ataenda kupatana na mama yake mzazi, au na ndugu yake, au na jirani yake? Je, kama hawajapatana, wameunganika hawa na kuwa kitu kimoja kama lilivyokuwa kusudi la Kristo? Kumbe unaangalia Kristo yeye alikuja na alipokuwa akizungumza na haya makutano kwa faida ya kanisa ambalo lingekuja, kwa sababu maneno yanatumika mpaka sasa, ilikuwa ni kwa sababu watu waweze kutambua ya kwamba Kristo alikuja kutufanya tuwe wamoja. Tunapokuwa wamoja kuna faida ipi? Mstari wa 20 anasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Watu wengi, hili neno sio geni katika masikio yetu, sio geni katika kusoma kwetu Biblia, inawezekana tumekwisha kulikutana nalo. Na watu wengi ambapo wamekuwa wakilisoma, nizungumze maneno ya kwamba wamekuwa wakilitafasiri kwa namna ambavyo kila mtu anaweza. Watu wengi wamekuwa wakilitumia kwamba ni katikati ya ibada, kwamba tunapokuwa tumekutana zaidi ya watu wawili, Kristo yupo katikati yetu, Mungu yupo katikati yetu. Ni sawa sawa, wala hakuna kukosea wala hakuna nini. Ni sawa, ni kweli Kristo anakuwepo katikati yetu. Lakini Kristo anakuwepo katikati yetu kwa namna iliyo ya namna gani? Hata kuwepo Kristo kwa namna ambayo sisi tunawazia kwamba ni ya kawaida, hapana. Lazima tuwe ni watu wenye kujiandaa. Kujiandaa ni kupi, wapendwa kaka katika Kristo? Ni katika hatua ya kutafuta ule upatanishi ambao anauzungumza katika mstari wa 15. Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye wewe mkiwa peke yenu. Akikusikia umepata ndugu. Asipokusikia tafuta ndugu wawili watatu, nenda mshauriana naye. Asipokusikia achana naye, utakuwa umemhesabu kama watu wa mataifa. Endelea kusema sawa sawa na watoza ushuru.
Kwani anataka hivyo? Alikuwa anataka kulijenga kusanyiko kuwa lenye umoja. Kwa sababu tunapokuwa tayari tu wamoja, utaangalia kama hapa ndani ya kusanyiko tukiisha kuwa wamoja, tukisha kusanyika hivi tayari tumekuwa wamoja. Kwa maana ya kwamba iko nguvu ya neno kupitia Hubili, nitakuonyesha huko mbele, ambayo inatukutanisha na Kristo. Kwa maana ya kwamba kama sisi hatu wamoja, tukawa na tofauti humu ndani ya kusanyiko, tukawa sote tumetofautiana, hatuelewani, hatuna upendo ndani yetu, tumetengana, tumezungumzana zungumzana vibaya wakati inawezekana tunaingia ndani ya kanisa. Kama hatutakuwa tumetengeneza mazingira kwanza ya kupatana huko nje ya kanisa, tunapokuja hapa ndani ya kanisa, wapendwa katika Kristo, hakika inawezekana tukawa tunaupoteza muda wetu. Kumbe Kristo katika kuzungumza ama katika kuyafundisha haya makutano alitaka kuwaonya na kuonyesha ni nguvu ipi iliyo katika umoja, iliyo katika ndugu kama wakipendana, ndugu wakikaa kwa umoja, lakini ndugu hawa wakawa kama wamekaa kwa umoja, wakikusanyika, na wakakusanyika kwa nini? Kwa jina lake. Angalia, anasema yupo katikati yao. Katika kusanyiko la sasa, mtu anaweza akajiuliza ni kwa namna gani leo hii tumekusanyika hapa, Kristo yupo katikati yetu. Kristo anapatikana hapa katikati yetu. Kwanza kabisa lazima tujue ya kwamba tunao msaada wa Roho Mtakatifu. Utaangalia katika utangulizi, nilipokuwa nikiomba maombi ya utangulizi, nimemuomba Mungu atupe yule Roho wake, Roho Mtakatifu aweze kuwepo ndani yetu, ili kile tunachokwenda kujifunza na Roho anachotaka kuliambia kanisa asubuhi ya leo kiweze kuwa msaada kwa kila mmoja wetu. Kumbe kabla hatujamkaribisha, kabla hatujaweka utiari, huyu Roho wa Mungu hawezi kuwepo katikati yetu, na inawezekana kitakachofundishwa hapa hatuwezi kuondoka nacho. Utaangalia somo ambalo tunalipata leo linabebwa na ujumbe wa kichwa cha somo ambacho kinasema Kristo yu katikati yetu. Utajiuliza, Kristo yupo katikati yetu kwa namna gani? Kupitia katika ibada takatifu Kristo anakuwepo katikati yetu kwa sababu tunakuwa tunakutana naye katika neno la Hubili. Tunapozungumza ama tunapofundisha, tunapojifunza kupitia Biblia takatifu na tunaposoma hii mistari, na ndiyo maana umesikia nasema ya kwamba ni maneno ambayo Kristo alizungumza. Kumbe katika kuzungumza haya mafundisho ya Kristo ama kuzungumza ile neno la Kristo alilozungumza, ambalo wakati ule alizungumza na makutano, leo hii Kristo anakutana nasi pale vyombo vya mibaraka wanapolizungumza na kulisoma ile neno na kulifundisha kwenu, huko tunakutana na Kristo. Lakini pili, tunakutana na Kristo katika sala. Tunapokuwa tumekutanika tukiwa wamoja, tukaomba kwa umoja, maombi ya ufunguzi. Kabla hatujamaliza ibada tutaomba sala ya kufunga. Nataka nikwambie jambo moja, yale maombi yanayo nguvu kuliko vile ambavyo unadhania. Inawezekana ulikuwa unayachukulia kawaida. Kule nje wanasema ya kwamba watoto wa mjini wanasema, niwaite hivyo, wanasema kwamba unayachukulia poa. Napenda nikwambie hivi vitu wakati mwingine kama utakuwa una ufahamu. Nimekupa neno lile la Yohana 8 katika kitabu cha Injili ya Yohana 8:32, anasema unapokuwa umeifahamu kweli kweli na kuweka kuwa huru. Ndiyo hii sasa. Unapokuwa umefahamu maneno ya Kristo, unapokuwa umepata nguvu ya kuomba pamoja na wale walio katika Kristo, angalia Kristo yupo katikati yetu na mara nyingi sana amekuwa akitusikia. Lakini jambo la mwisho na dogo ambalo tunaweza kulichukulia ni kawaida, Kristo tunakutana naye kila tunapokuja kuisherekea meza ya Bwana. Kristo alipokuwa akianzisha huu ushirika mtakatifu, alianzisha kama ishara ya ukumbusho. Wale ambao tunakumbuka siku chache zinazokuja ama siku chache zilizopita, mwaka uliopita, katika zile ibada tutakapoelekea Pasaka, tutaweza kujifunza juu ya maana ya meza ya Bwana. Nisiliweke somo leo hilo hapo, japo ninalo. Meza ya Bwana Kristo alipokuwa akianzisha, alianzisha kama ishara ya ukumbusho. Na ndiyo maana katika Biblia anasema ya kwamba wale wote ambao wataula mwili wake na kuinywa damu yake wanao nini? Uzima wa milele. Uzima wa milele kumbe tunagundua haupatikani hivi hivi. Hautapatikana kwa kuja kanisani tukasali tu na kuondoka. Lazima tuweze kuisherehekea meza ya Bwana. Hapa napo tunamkutana Kristo. Inawezekana kwa kujua ama tusijue. Lakini tusiwe na imani sawa sawa na wale watoto ambao nimewatoa katika mfano wangu wa kwanza, kwamba wanaweza wakachukulia mwili na damu ya Kristo kama mikate tu. Tukaenda kwenye makanisa yoyote, madhehebu yoyote, tukasherekea, tukachukulia tumekula mikate tu. Lakini kula mikate huku tunakoweza kuchukulia hivyo kama watoto wadogo ambao wao mara nyingi wanauelewa, lakini kama nao tukiwajenga na kuwafundisha, tunajua kwamba watakuwa na uelewa kwamba huu ni mwili wa Kristo. Angalia anazungumza nini, ya kwamba Tutakapoula mwili wake na kunywa damu yake, uko uzima wa milele. Ni maneno ya matumaini. Maneno haya ya matumaini hatuwezi tukayapata kwingineko, lazima tuyapate pale tu ambapo tutakuwa tumekutanika kuwa wamoja, kuwa wawili ama watatu ama zaidi ya hapo. Anazungumza nini? Kwamba yeye yupo hapo hapo. Leo hii katika kusanyiko hili ambapo tunazungumza hapa, Kristo yupo hapa leo. Kristo yupo hapa kwa sababu gani? Anataka kukuponya, anataka kukukomboa, anataka kukusamehe dhambi. Je, unao utayari? Je, umejiandaa? Na ndiyo maana muda mchache unaokuja tutakapoendea sala ya toba ni sala ambayo inatutakasa. Kwa maana kwamba tunapokuwa tumetakasika, Kristo yeye mwenyewe anazungumza nini? Kwamba iko siku ambayo ina saa, lakini siku hiyo ambayo ina saa, yeye anasema siku hiyo na saa hiyo haijui hata yeye Kristo, ambapo Mungu mwenyewe atamruhusu kuja kuwachukua walio wake. Anakuja kuwachukua ni akina nani? Ni wale waliojiandaa, wale waliojikusanya pamoja wakawa katika umoja anaozungumza katika Mathayo hii 18 unapoanzia mstari wa 18 mpaka 15 mpaka 20. Anapotaka watu waweze kuwa ni wenye kupatana, anapotaka watu waweze kuwa ni wenye umoja, kwa sababu katika mapatano upo umoja. Chukulia ndugu yako, rafiki yako ambaye mnafanya kitu kwa umoja. Kama mtakuwa mmezungumza kwa kuelewana, yako mafanikio ambayo yanakuja. Lakini kama mtakuwa mmezungumza kitu na ikatokea mmoja wenu asitekeleze, hakuna mafanikio. Ina maana hakuna kuendelea mbele. Nitakupa mfano. Wako watu ambao huwa wanakuwa wanamiliki makampuni. Kama umewahi kusikia neno ambalo linaitwa kwamba kampuni ina ubia. Utasikia mtu fulani anaubia katika kampuni. Ubia ule, maana ya ubia au maana ya kuwa na hisa ni kitu ambacho kimeundwa kwa ushirika. Mtu zaidi ya mmoja wamekusanyika na kukiunda. Lakini wanapokuwa wamekiunda, kwa sababu ni cha ushirika, faida huwa inarudi kwa wote. Tunatumia mara nyingi sana mitandao ya simu. Nitatolea mifano tu ya kawaida, mifano ambayo ni hai ili upate kunielewa. Utasikia kuna mtandao wa simu, mtandao unaitwa Vodacom, unaitwa Airtel, unaitwa sijui Halotel, sijui na mingineyo na mingineyo. Ukisikia mtandao unaitwa Vodacom, ile huwa sio mali ya mtu mmoja. Kuna watu pale wanaweza wakawa na miliki zaidi ya watu 10, lakini wapo. Na wale watu wananufaika kwa sababu walikaa katika umoja na kuweka mapatano, waliweka makubaliano, na makubaliano yale ndiyo yanayowaletea matokeo. Nataka kuleta huo mfano ili uweze kunielewa vizuri katika somo la leo. Kwa nini Kristo alitaka kuambia hawa makusanyo kuwa makutaniko hawa na makusanyiko hawa kuwa katika umoja? Alitaka kuionyesha nguvu ya umoja endapo ndugu watakuwa wamepatana. Na nguvu anayoonyesha ndiyo hii katika kumalizia mstari wa 20. Anasema kwamba watakapokuwa wameunganika, angalia hawa watu wakiomba, hawa watu wakifanya, katika lugha ya kawaida, wakifanya jambo kwa sababu walikwisha kukubaliana, walikwisha kupatana, wakaweka makubaliano na wakayaheshimu, yako mafanikio. Katika kiimani tunasema ya kwamba watakapokuwa wamekubaliana, wakiomba neno lolote kwa Baba, Kristo anazungumza, watakapomwomba neno lolote, lakini wakaomba wakiamini, angalia yeye mwenyewe anasema nini? Yupo katikati yao. Bwana awabariki. Amen. Tuimbe wimbo wa 53 fungu la kwanza. Baada ya hapo tutasimama kwa pamoja kwa ajili ya sala ya toba. Ndiyo dhamana Yesu wangu, ndiyo dhamana Yesu wangu, unipa furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimezaliwa kwa roho yake. Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Kusanyiko kwa pamoja tusimame na tutaomba sala ya toba kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, Samehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu, Mungu mtakatifu, Mungu wa huruma, Baba wa upendo, unajua fika kila tunapokuja ndani ya nyumba yako tunakuwa tunayo shauku ya kulisikia neno lako. Tazama, shauku hii na kiu hii imekatika kwa namna ile ambavyo umeweza kutupa neno, lakini neno hili ambalo umetupa, tazama, lilikuwa ni neno la kutukumbusha, kutujenga kubaki tukiwa wamoja, kutujenga kubaki tukiwa ndugu, ikiwa natufahamisha kwamba ndugu wanapokuwa wameishi katika umoja, basi neno lolote watakaloliomba hakika wewe utaweza kuthibitika kwao. Lakini Baba, tazama, neno hili limeendelea kutufundisha kwamba wawili hawa ama watatu watakapokuwa wamekutanika, lakini wakawa na makubaliano, tazama wewe upo katikati yao. Tunakuomba uendelee kutupa kipawa hiki kiendelee kutimilika katika maisha yetu. Lakini zaidi pia katika ibada ya leo tumepokea msamaha wa dhambi. Sasa tunajiona tu huru, tunayo kila haki ya kuisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu. Ushirika huu ambao ulianzishwa na Kristo kama ishara ya ukombozi, lakini akiwa anasema maneno ya kwamba wale wote watakaoula mwili na damu ya Kristo watakuwa wanao ule uzima wa milele. Tunayo tamaa sana ya kuwa nao uzima wa milele. Basi tamaa hii tunaomba ikamilike pale ambapo tutakuwa tumeendelea kuisherehekea meza ya Bwana katika siku zote zile za maisha yetu ambazo utakuwa umetujalia kutupa. Unajua fika tuna mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tupe na mengine mengi unaona anatufaa, lakini yanayokupendeza. Ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko tunaweza kukaa. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tukishiriki, tutashiriki tukiimba wimbo nambari 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo, Njoni Karamuni. Na sasa Bwana anawaalika kwa ushirika mtakatifu. Njoni. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Te a wa ida we nge wa Mwisho wa ibada tusimame kwa pamoja na tushukuru. Mtakatifu, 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 Mungu wa utatu, Baba wa uzima, Mungu wa umilele, kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Tazama Baba, tumefika mwisho wa ibada hii ya pili. Unajua fika si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani tutaendelea kukuabudu, tutaendelea kukusujudu, tutaendelea kukufanyia sifa kila itwapo leo. Lakini tazama Baba, kupitia ibada hii takatifu tumekuja ndani ya nyumba yako, tumekuletea shukrani ambazo ni sadaka. Tunakuomba Baba uweze kuzipokea. Wana wako wametoa sadaka ikiwa ni sehemu ya upendo wao kwako. Lakini Baba, sadaka hizo wanapozitoa, nyingine ziko sadaka za shukrani, ziko sadaka ambazo ni nadhiri zao, ziko sadaka ambazo Baba ni sadaka ambazo ni dhabihu. Baba, zote kwa pamoja tunazijumuisha tukizileta mbele ya madhabahu yako ya neema, tukiomba kwa kila mmoja aliyetoa uweze kumbariki, umuinue, umsaidie na kumsimamia. Lakini zaidi pia wako wana wako ambao wanatoa sadaka za kufanya usafi wa mazingira, usafi wa nyumba yako kwa ndani wanakufanyia usafi. Lakini zaidi pia wako wana wako ambao wanajitoa, wanakupambia madhabahu. Baba, angalia Baba, hawa wote uweze kuwatizama, hawa wote uweze kuwagusa, uweze kuwainua. Sadaka hizi wanazozitoa Baba, sadaka hizi uziguse, uweze kuwabarikia, ziwe ni katika kazi zao za mashambani, ziwe ni katika kazi zao za maofisini, ziwe ni katika kazi za biashara, ziwe ni katika kazi za kuajiriwa, ziwe ni kazi nyingine ziwazo zote ambazo zinatuletea vipato vilivyo halali. Baba, tunakuomba uzibariki, uziinue, maana kupitia hizo ndiko tunakopata sadaka zilizo njema za kukutolea wewe. Lakini pia Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa wote ambao hawakuweza kufika katika ibada hii takatifu. Tunakuomba uweze kuwavuvia nguvu bado ile ya Roho Mtakatifu ambayo tulikwisha kupewa na mtume wetu aliye hai. Baba, nguvu hiyo itakapokuwa ndani yao, watazidi kutambua nguvu itokayo kwako, watazidi kutambua mamlaka itokayo kwako, ili siku nyingine watakuja ndani ya nyumba yako wakusifu, wakuabudu. Lakini wale ambao ni wagonjwa Baba, tunakuomba uweze kuwaponya. Wale ambao wamepondeka mioyo yao Baba, uweze kuwaimarisha, uwape tumaini katika yale yote ambayo wanayapitia. Baba, tunajua fika tunayo mengi ya kuomba, lakini pa Baba tunaendelea kuomba pia kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, tukiombea amani wale wote wanaotutawala, kuanzia mpendwa rais wetu, lakini wale wote ambao ni wateule wake, wale wote ambao wamechaguliwa, Baba, wakawe ni viongozi wenye kuionyesha njia ya kufikia ukamilifu ule na sehemu ile ambapo mwanadamu basi akiona atayaona maendeleo na atafurahia. Lakini yote katika yote, sifa na utukufu vitakurudia wewe. Mtakatifu Mungu wetu, Baba yetu uliye mkuu, Mungu wa ajabu. Baba, tunafika mwisho wa ibada hii na tunajiandaa kwa ajili ya kuelekea majumbani. Tunakuomba uweze kutupigania, utulinde, utuepushie na hatari ziwazo zote zilizo njiani, tuweze kufika salama, tuweze kurudi hapa kwa siku nyingine katika ibada ambazo zimeandaliwa, tukiwa wamoja wenye nguvu na mshikamano, ili Baba uendelee kuwa katikati yetu kama neno letu la leo lilivyokuwa likitufunza. Mengi tunayo kwa uchache wa haya, tupe na mengine mengi unaona yanatufaa, lakini zaidi ya yote yanayokupendeza. Twaomba haya yote ni kupitia katika Yesu Kristo ambaye ni Bwana na mkombozi wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. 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 Asante sana wapendwa katika Kristo, tunaweza tukakaa na tukamilishe ibada yetu na wimbo wa 15. Tutaimba fungu moja tu la kwanza. Baada ya hapo tutasikia kuna matangazo machache ambayo yameandaliwa kwa faida yetu. Mungu daima tuonane tena, wachunge kwa fadhili. Mungu nane uko juu, hata tuonane kwake, hata